Serikali imekamilisha mradi wa maji katika kijiji cha Migongo wilayani Buhigwe mkoani Kigoma na kuondolea wananchi adha kubwa upatikanaji wa huduma hiyo waliokuwa wakikabiliwa nayo tangu kupatikana kwa uhuru. Mradi huo wenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 hadi sasa umefikia asilimia 98 na kuzinduliwa na Waziri wa Maji Juma Aweso, ambapo wananchi 14,000 wameanza kunufaika na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama. Mwaka 2022 matumaini mapya ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wakazi wa kijiji cha Migongo yalianza baada ya utekelezaji wa mradi wa maji kuanza, na sasa Waziri wa Maji Juma Aweso anauzindua. Kwa miaka yote walazimika kutembea umbali mrefu na hata kupanda milima kutafuta huduma hiyo muhimu, lakini bado kiu yao ilikuwa ni kuona mradi wa maji unafika katika eneo lao.
Tulikuwa tunahangaika, wengine walikuwa wanachota kwenye visima, wengine walikuwa wanaenda mtoni. Wakienda mtoni asubuhi mpaka saa 7 inafika kabla maji hawajachota. Wengine wanapanda milima, wanakwenda kuitafuta milimani maji huko milimani.
Yaani unatoka hapa kama saa 12 asubuhi unarudi nyumbani jioni, muda mwingine huna maji. Lakini kwa sasa hivi tumepata maji, yani tunashukuru sana.
Lakini sambamba na hilo, mwaka huu wa fedha 23/24 tumepanga kupanua mradi huu kupeleka katika kijiji cha Kilelema ambapo na wenyewe tangu enzi za uhuru hawajawahi kupata huduma ya maji.
Baada ya uzinduzi wa mradi katika mkutano na wananchi, Waziri wa Maji Juma Aweso anatoa angalizo kwa kamati ya mradi huo kukusanya ankara za maji na kutumia fedha hizo kuendeleza mradi na sio matumizi binafsi.
Tumeshuhudia baadhi ya maeneo kumekuwa na kamati kula kula, badala ya kukusanya fedha na kupeleka kwenye akaunti wamekuwa wakigawana. Leo anapewa mwenyekiti, kesho anapewa katibu, mjumbe mmoja hajapewa, umekuwa ugomvi. Nataka niwaambie ndugu zangu, najua wananisikia, najua wananisikia. Vipo vya kuchezea. Ukishiba we chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji.
Katika wilaya ya Kasulu, mradi wa maji unaogharimu shilingi bilioni 1.2 kwa ufadhili wa shirika la Water Mission nao umezinduliwa na kutarajiwa kunufaisha karibu wakazi 62,000 wa vijiji vitatu vya kata ya Makere ambao walikuwa wakikabiliwa na adha hiyo.
Mmezungumza kwamba mna mpango wa kuwaunganishia maji majumbani, si ndio? Sasa msije mkaanza kuleta tena urasimu. Leo mwananchi anaomba aunganishiwe maji, danadana zinakuwa kibao, mara njoo kesho, mara njoo kesho kutwa. Hapana, mimi kijana bwana, ukinizingua tutazinguana, biashara tunamaliza mapema. Kuunganishwa pamoja na uunganishwaji, lakini bei yake iwe halisia. Lazima bei ijulikane, sio kuna mwingine kafanya mishemishe, huyu kaunganishiwa bure, huyu mara kafanyaje? Hapana, huo si utendaji.